Naitwa Idrisa Kufu, afisa habari wa Baobab Queens, Mlandizi Queens. Mlandizi ambao wako juu yetu kwenye msimamo. Sisi tumecheza mechi takriban 7 au 6 nafikiri, lakini tuna pointi 4 mpaka sasa hivi, yani tumedraw mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja, tumepoteza michezo mitano.
Kuelekea katika huo mchezo kuna majeruhi yoyote labda na mmejipanga vipi?
Ya majeruhi wapo, lakini leo pia nimeona hapa, sababu umechelewa kidogo bwana mtangazaji, lakini watu walikuwa wanafanya mazoezi hapa na nimeona wale injuries ambao walikuwepo mpaka sasa nimeona nani wanafanya mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapata taarifa kwamba nani na nani watatumika, lakini kwa nilivyotizama mimi kwa macho yangu ya kawaida nimeangalia wachezaji wote wamefanya mazoezi, naona hakuna injury hata mmoja.
Mashabiki unawaambiaje kuelekea katika huo mchezo?
Sisi tutashinda tu mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kesho ambao tunahitaji tufikishe pointi 7 ili tuweze kutoka pale tulipo tuweze kusogea juu zaidi, na tuna michezo miwili mfululizo. Tukicheza mechi ya kesho tunakaa siku tatu tutacheza na Simba Queens hapa, lakini naamini pointi zote 6 zitabaki nyumbani.
Kutokana na timu yenyewe ilivyo, umezungumzia kwamba mnaenda kucheza michezo mfululizo, unafikiri mnaweza mkaikabili vizuri kutokana pia umetuambia kuna majeruhi humo ndani?
Ya, mimi nafikiri timu imesajili wachezaji takriban 25. Kwa hiyo kama kuna na injuries wawili, lakini unajua mechi inachezwa na watu 11 na wanaoingia ni watatu kwenye sababu. Kwa hiyo maana wachezaji kama 14, timu ina wachezaji 25. Hata kama kuna hao injuries wa wawili watatu, bado mimi naamini walikuwa wanaweza kuwakilisha vyema na timu ikapata matokeo.